Bwana, nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa tayari mashabiki wa Simba Sports Club wenyewe kila mmoja akiwa na shughuli zake. Kuna wale ambao wananunua jezi za mnyama kwa ajili ya kutinga kisha kuingia uwanjani. Kuna wale ambao wenyewe wanatembea mdogo mdogo kujiandaa kuja uwanjani na kushuhudia kile ambacho kitakuja kutokea au kushuhudia kile ambacho wanatamani kukiona ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii leo shughuli ni moja tu, mchezo ambao mnyama anahitaji pengine suluhu au ushindi ili kuweza kutinga hatua ya makundi katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Sisi Simba Sports Club tuko nyumbani dhidi ya Nsingizini ambaye nyumbani kwake tulimnyoa bao 3-0. Hapa nyumba yangu niko na baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club ambao wenyewe tayari wameshaanza kujiongea na kuingia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kushuhudia nini ambacho kitatokea hapo ndani. Tuzungumze na baadhi kati ya hawa, watuambie hisia zao ni zipi na nini ambacho wanapenda kukiona au nini ambacho wanatamani kuzungumzia kabla ya kwenda kushuhudia mchezo wenyewe. Dada, mambo, angalia mbele pale.
Mambo poa, mi niko poa.
Mzima. Unaitwa nani?
Naitwa Benadeta.
Benadeta nani kwanza?
Benadeta Lawrence.
Benadeta Lawrence, unatokea wapi?
Natokea Kivule Matembele ya Pili.
Aya, tuambie kitu gani ambacho kimekuvutia leo hii unatamani kukiona leo?
Yaani mimi nimevutiwa kiukubwa na Simba kwa ujumla. Wanani inspire kwa namna moja au nyingine, na ndio maana nimeamua mwenyewe kukata tiketi yangu na kuja Benjamin Mkapa kuwashuhudia.
Sawa, nini ambacho unatamani kukiona pia leo?
Natamani tukiona tukifuzu kwa ushindi wa magoli mengi sana.
Leo hiyo.
Leo magoli 5 kwenda juu.
Aya, sawa, mchezaji gani unatamani kumuona? Niambie mchezaji unatamani kumuona.
Jonathan Sowah na Elie Mpanzu.
Acha bwana, kwa nini hao? Kwa nini hao na sio wengine?
Mmoja tu wananivutia wakiwa kiwanjani.
Okay, kiwanjani. Aya, sawa. Dada, njoo dadangu. Au nyinyi mapacha kwani? Mbona mmevaa sare sare? Nyinyi mapacha, angalia mbele pale. Wewe unaitwa nani?
Nendo Jonia Laurent.
Huyu anaitwa nani?
Benadeta Lawrence.
Benadeta? Huyu anaitwa nyinyi mapacha.
Mtu na mdogo.
Ah, mtu na mdogo wake. Aya, angalia mbele pale. Umemsikia mwenzio wachezaji wanatamani kuona? Ah, naye tuambie mchezaji gani unatamani kumuona?
Nimemsikia vizuri tu. Yaani siku ya leo nina furaha sana. Nataka nimuone pale kati Mpanzu. Mahema, Kibudi pale ndani.
Leo hiyo.
Yaani leo napiga goli 3 peke yake.
Leo hiyo. Ukiwaona utakuwa na furaha kiasi gani?
Yaani na furaha zaidi, basi furaha uwanjani na furaha zaidi sana.
Una furaha zaidi. Ah, tuambie kitu gani kingine unatamani kukiona leo ndani hapa?
Leo nitaje kumuona kocha wetu mpya. Yaani napenda kumuona sana, yaani nampenda nimuone kabla hata mechi haijafika bado.
Kabla mechi haijaanza.
Yaani na furaha.
Meneja Pantev huyu.
Pante na kumuona.
Au sio? Dimitar. Aya, tulia hapa hapa. Njoo bwanangu, angalia mbele pale. Bwana, mambo vipi? Kama kawaida.
Shwari kama kawa. Fresh.
Unaitwa nani baba?
Frank Nason.
We Franki, nikikupa nafasi ya kwambia leo una wachezaji gani unatamani kuwaona, unaweza ukaniambia?
Naweza kukuambia kwa sababu ukianza kuangalia kwanza, mimi ni mpenzi ni shabiki wa klabu ya Simba kindakindaki. Ukianza kuangalia kwanza mchezaji ambao kwanza natamani kumuona, mchezaji ambao nampenda yani. Sawa, yani mchezaji ambao ukiniambia bwana nitajie mchezaji ambao nampenda kuliko wachezaji wote Simba, Rushine.
Aya, angalia mbele kwanza pale akuone. Baba, unampata vizuri hapa baba? Mzigo umeandikwa Rushine hapa, jezi namba ngapi?
Rushine nampenda sana.
Geuka hivi kaka.
Anacheza namba 5 lakini jezi anavaa 20.
20. Kwa nini hii namba 5 ndo position anocheza?
Anapokaa.
Na hii hapa hii
Hii huku ni logo ya klabu.
bendera hiyo ya mnyama hiyo.
Lakini umeona?
Bwana, kinini kimekuvutia kuchora hivi vitu mwanangu?
Kwanza kilichofanya mpaka nivutie kwanza, cha kwanza naipenda klabu yangu. Alafu pili na si yani kilichofanya mpaka na muandika mpaka jina ni vile amenikaa na jinsi performance yake anavyoionyesha ndani ya uwanja ndio imenivutia zaidi kiasi kwamba unazidi kumpenda. Ukianza kuangalia na mabeki wamepita mabeki wengi pale katika klabu yetu ya Simba kana Che Malone, lakini walikuwa wanafanya vizuri, yani walikuwa wanafanya vizuri, lakini huyu beki alivyokuja toka Simba Day na hizi mechi zingine zilivyoanza kuja, performance yake inaonekana.
Ndio.
Umeona kwenye ligi kwanza, ligi ya NBC ukianza kuangalia kila mechi ako na goli, kila mechi ako na goli. Ni kama striker wa kawaida, lakini ukianza angalia anacheza nafasi ya ngapi, kwa anacheza namba 5.
Ndio.
Kwa hiyo ni beki ambaye nampenda na namtegemea na naamini leo atafanya mazuri.
Basi baba, Nsingizini anakufa ngapi?
Mzee, sio swala kuongea. Hilo swala. Kwanza nyumbani kwake angalia advertising nyumbani kwake matatu.
Anakufa ngapi? Kafa 3. Leo Benjamin Mkapa.
Kwanza Mkapa nitamuongeza 4.
Kwa anakufa 4. Jumla 7. Bwana, all the best.
Uhakika.
Usiondoke baba, ngoja baba. Sasa hawa hapa hapa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, ukishaingia kwenye geti la Simba, ukishaingia tu ukipita hatua zako 50 60 hivi, kuna hawa watu ambao wamekuja na style yao. Bwana, ngoja nizungumze nao kidesign. Bwana, mambo vipi mzee wangu?
Safi safi, niko poa.
Bwana, uko poa? Tuambie baba, hiki mlichovaa ni kitu gani?
Yani ni kinyago cha mnyama. Mnyama Simba, yani leo tunamuua mtu kabisa kabisa.
Haya, unatamani kuona nini baba?
Yani mimi natamani kuona mpira mzuri, boli litembee alafu tuwaue ile kinoma noma usingizini wawe wamelala.
Vizuri kabisa.
Walale kabisa.
Usingizini.
Usingizi ambao hawezi kuamka tena.
Haya basi baba, basi baba. Njoo njoo mwanangu. Bwana una kinywaji, angalia mbele, angalia mbele. Bwana una kinywaji mwanangu. Bwana kinywaji hicho kinaitwa, tuoneshe hicho kinywaji baba.
Mokola.
Hiyo mokola hiyo.
Yeah.
Faida zake ni zipi kaka?
Ina faida nzuri, inasisimua mwili kwa mshabiki wote wa Simba, inamfaa sana.
Au
Anakufa nyingi. Ndio maana leo tupo hapa.
Yuko wapi? Si mlikuwa watatu nyinyi? Mwingine yuko wapi? Mnanichanganya, mmefanana sana. Bwana, mambo vipi mzee mwenzangu?
Fresh fresh fresh.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Tuambie baba, wewe kitu gani unatamani kukiona leo hii mzee mwenzangu?
Sasa mimi nitamani nini tena zaidi ya mtu kufa hapo? Mapema tu.
Haya, anakufa ngapi Nsingizini?
Mimi nampa tu afe sita tu kihuruma huruma yani. Ya, kihuruma.
Au sio?
Ya, sita tu.
Bwana, kila la heri mwanangu.
Poa poa, shukrani sana.
Bwana, sasa hapa tutengeneze picha moja, tufanye kabisa mnyama anaunguruma hivi vizuri kabisa. Turudi nyuma. Turudi hapa baba, turudi hapa. Turudi hapa, turudi hapa. Turudi hapa baba, turudi hapa. Turudi tena nyuma, turudi, turudi tena nyuma. Wewe simama hapa ili hao wakae katikati. Wewe simama hapa. Dada ingia hapo mwanzo. Mwanangu njoo hapa. Njoo hapa katikati. Dada kaa hapo. Bwana tunafanya 1 2 3.